Swala limegusa hisia za watu wengi, na narudia tena, ili kutenda haki, nikiwa waziri mwenye dhamana, niliona kwamba ni vema niwe na taarifa ya huru ambayo itanifikisha mwisho kwenye suala hili. Kwa hiyo mimi sina mashaka na uwezo lakini pia na uadilifu wa Profesa Charles Majige. Kama nilivyosema, mnaweza hata mkafuatilia tu taarifa zake, historia yake Bugando, mtaambiwa ni daktari wa aina gani. Kwa hiyo ninaikubali hii taarifa na najua kwa familia sio taarifa nzuri, na kama alivyosema profesa, kwa sababu ultrasound, vipimo vya ultrasound mbili Bi Asma ambavyo alifanya cha mwezi wa pili na mwezi wa tatu, vyote vilimuonyesha kwamba ana ujauzito wa watoto mapacha. Kwa hiyo tayari iko kwenye akili yake, alishajenga matumaini, na ukichukulia historia yake kwamba hii ni ujauzito wake wa tano na hakuweza kupata watoto katika mimba zile zilizotangulia. Kwa hiyo tunatambua familia kwamba hili jambo sio rahisi, lakini hii ndiyo taarifa huru na mimi ningewaomba sana muikubali. Kwa hiyo changamoto ni kwamba Bi Asma hakuibiwa mtoto, lakini kumetokea makosa katika kipimo cha ultrasound. Na bahati nzuri nimefurahi tume haikuishia hapo tu, imetuonyesha angalau mifano ya wanawake watatu Tanzania ambapo vipimo vya ultrasound vilisema una mtoto mmoja, mwingine akakutoa wawili, kwa hiyo hicho kitu kimetokea. Lakini pia wamewaita wataalamu mbele ya jopo na wamefanya pia utafiti wa kitaaluma kwa kuangalia machapisho mbalimbali. Kwa hiyo mimi niombe sana familia badala na vyombo vya habari tusianze tena kuendelea hili swala, tunamuumiza Bi Asma kwa sababu naye ni mwanamke na mimi ni mzazi, na nyie wanawake ambao mko wazazi mnajua umejenga matumaini, umepoteza, yani umebeba mimba nne hujapata watoto, umeambiwa na kipimo cha ultrasound una watoto mapacha. Kwa hiyo lazima utakuwa na matumaini makubwa sana. Kwa hiyo kuendeleza hili jambo ni kumuumiza Bi Asma, na yuko hapa ofisini kwangu, kwa kweli anaumia. Anaumia, nimeshindwa hata kuja naye hapa kwa sababu yeye ilishakaa kwenye akili yake. Kwa hiyo tumsaidie, naomba sana tumsaidie Bi Asma akubali. Bahati nzuri ana miaka 29, kwa hiyo bado Mwenyezi Mungu atampa tena nafasi ya kuweza kupata watoto. Kwa hiyo kubwa la pili, Profesa, mimi nakushukuru, lakini la pili ambalo nataka kulisema, tumebaini pia madaktari ambao walimhudumia Bi Asma hawakutimiza wajibu wao ipasavyo, kwa sababu huwezi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke mgonjwa anakuja na vipimo vya nje vya ultrasound na ultrasound mashine iko pale. Walishindwa kitu gani kumfanyia kipimo cha ultrasound kujiridhisha kama ana ujauzito wa watoto mapacha au hapana? Kwa hiyo tumeona ni uzembe, na leo namwandikia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa George Simbachawene, ili amwelekeze Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI awachukulie hatua madaktari ambao hawajatimiza wajibu wao ipasavyo. La tatu, nikiwa waziri mwenye dhamana, tutaendelea kuhakikisha kwamba hospitali, zahanati na vituo vya afya vya serikali vinazingatia miongozo ya utoaji huduma, kwa sababu miongozo inasema kama huyu amekuja jiridhishe hapa hatua cha kufanya. Kwa hiyo hilo, katibu mkuu uko hapa, lazima tuwaandikie waganga wafaidhi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali zote za serikali kuzingatia miongozo ya utoaji wa huduma, hasa huduma ya afya ya mama na mtoto. La nne ambalo tutalifanya kama serikali ni kuendelea kuboresha huduma za afya, hasa afya ya mama na mtoto. Na hili kwa kweli tunahitaji sana tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwenye bajeti yetu ya Wizara ya Afya ambayo tumeipitisha bungeni juzi na ambayo inaanza kutumika kesho, tutahakikisha katika kila kituo cha afya cha serikali kina ultrasound machine. Kwa hiyo tunataka kutegemea taarifa zetu wenyewe. Hakukuwa na shida, lakini pia tunataka kuondoa huu usumbufu wa wanawake lazima aende kwenye zahanati binafsi. Kwa hiyo tutahakikisha vituo vyetu vya afya vyote vya serikali pia vinakuwa na vifaa tiba. Tunaanza kununua ultrasound machine katika bajeti hii na pia na dawa nyingine kwa ajili ya uzazi salama. Katibu mkuu ananiambia, ananikumbusha na kusomesha wataalamu wa kutumia vipimo hivi.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi Profesa nikushukuru sana wewe na timu yako.
Labda waziri, Mheshimiwa Waziri, niseme kitu kimoja ambacho tumekikuta na ni msingi, ni muhimu sana watu wakaelewa. Swala la wafanyakazi wa hospitali kuiba mtoto hatujaliona, hasa katika wanapokuwa katika kundi hili kubwa.
Sio rahisi.
Kumekuwa kila mara na matukio ya watu kujaribu kuingia ndani ya hospitali kuchukua watoto, na hii ndio maana mara nyingi wanasema angalia mtoto wako kila sehemu, lakini kwa mtoto kuibiwa ndani ya theater, kwa sababu theater ni kama strong room ya hospitali, yani ni kitu ambacho ni impossible. Kwa hiyo hii dhana kwamba wafanyakazi wa hospitali wanaiba
Tumalize.
We just wait for them to ask questions.
watoto, si tumeichunguza kule na tumehoji hawa ma district medical officer, ma RMO, hata katika mkoa huu kwa mfanyakazi wa hospitali kuiba mtoto hajatokea, ila watu wanajaribu kuingia ndani ya hospitali kujaribu kuchukua watoto, hasa wale wakina mama wagumba na kadhalika.
Utataka kusema? Nataka kusema. Kusema tu mambo wanafunga wamepokea taarifa, ingawa kama una mashaka sema tu.
Kwa hiyo mimi nafikiri ile dhana ya kujenga hofu ya kuibiwa na watoto na wafanyakazi wa hospitali nafikiri isiwepo.
Tunashukuru kwamba hatua iliyochukuliwa na Waziri kusaidia kuhakikishia wasikiliza.
Ni wale ndio wanawalindia watoto wenu.
Sawa.
Nitaka niseme tu hiyo.
Kwa kweli niseme na mimi ni mzazi, sio jambo rahisi, ni jambo gumu, lakini kwa familia mmetupa ushirikiano mzuri, tunawashukuru sana kwa sababu kama mnakumbuka kuliundwa mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alifanya pia uchambuzi wake na wakaja na taarifa, lakini hawakuridhika. Kwa hiyo na mimi nikawahakikishia kwamba nitakuwa na taarifa huru na tume na kamati huru. Kwa hiyo tunashukuru. Sasa nijibu tu swali la nizungumzie kwenye Abdi wa Clouds FM kwamba huyu Bi Asma ni mmoja tu, lakini kuna mamia ya Bi Asma sehemu mbalimbali. Ni kweli. Kwangu mimi Bi Asma kwa kweli ni mwanamke shujaa, ni mwanamke shupavu kwa sababu amethubutu akaendelea kupambana kupigania haki ya kupata mtoto wake kama alivyoaminishwa na vipimo vya ultrasound. Kwa hiyo katibu mkuu amelisema kubwa kwa kweli ni na tumeshalisema, nilishatoa maelekezo kwanza kwa watumishi wote wa sekta ya afya kuhakikisha wanatoa huduma kwa kuzingatia miongozo, sheria na taratibu. Na sasa hivi nataka kuja na kampeni kubwa tunaita respective maternal care, maternity care. Zile lugha, utajua mwenyewe wakati ulipokuwa unafanya starehe ulikuwa wapi. Kwa hiyo tumeshawapiga marufuku. Kwa hiyo tunaanza pia kuingiza kwenye miongozo, kwenye curriculum, kwenye mitaala ya watumishi wetu. Kwa sasa hivi tunaongeza ile tunaita kwa tunatafuta jina zuri la Kiswahili, uzazi stara, respective, lakini ile kwamba swala la mama kuleta mtoto ni kitendo cha heshima, ni kitendo cha kistaarabu. Badala mama anaenda kule anatukana, ananyanyaswa. Kwa hilo jambo tumeshalisema. Na kwa kweli watumishi wengi wa sekta afya ni wazuri. Hilo lazima nilikiri, lakini wako wachache ambao ni wabaya. Kwa sisi tumeendelea kuwahamasisha na tunataka wito kwa jamii watuletee majina ya wauguzi, watuletee majina ya madaktari, watuletee majina ya wakunga ambao wanafanya kazi kinyume na sheria, taratibu na miongozo. Na hili nimekuwa nikilisema, tuna mabaraza, tunawapeleka wapi? Tuna baraza la wauguzi na wakunga ambalo ni la kisheria, linaweza likaamua kufuta leseni ya muuguzi. Ukimfutia leseni muuguzi, au tuna baraza la madaktari. Ukimfutia leseni daktari, maana yake hafanyi kazi sehemu yoyote, haruhusiwi kufanya kazi kwenye hospitali za serikali wala binafsi. Kwa hiyo na mwaka huu tunataka kwenda bungeni kupeleka sheria ya madaktari kusudi hili baraza pia la madaktari liwe huru. Daktari akikosea tu tunampeleka kwenye baraza, anachukuliwa hatua mara moja.
Bi Asma na Bwana Abubakar ambayo ndo ilikutwa na hilo sakata la kupoteza mtoto mmoja actually. Lakini kwanza ningependa kutoa shukrani zangu zote kwa Mheshimiwa Waziri toka siku ya kwanza ambao tulifika, alitupokea na kutusikiliza vizuri, na vyote ambavyo alituahidi ikiwa ni kuunda tume kuweza kufuatilia swala hili, vyote vimefanyika kwa ukamilifu, na leo hii tumeweza kuipata ripoti ambao pia sisi kama familia tunaichukua ripoti kama ambavyo imekuja, na tunashukuru kwa vile ambavyo wameweza kufanya na kuweza kuvileta mbele yetu sisi. Lakini kama haitoshi, pia ningependa kuvishukuru vyombo vya habari kwa sababu walikuwa na sisi bega kwa bega toka sakata hili lilivyoanza. Walikuwa wanatusaidia kuweza kulifuatilia mpaka ambapo Mheshimiwa Waziri pia alilipata kutokea kwenu nyinyi vyombo vya habari.
Kwa hiyo pia nasema nashukuru sana kama kwa niaba ya familia, na nashukuru pia kama wizara kuweza kufikia hapa ambako tumefikia leo na kuweza kutatua tatizo hili ambalo lilikuwa mbele yetu. Kwa hiyo sina zaidi ya hicho, zaidi ya kusema nashukuru na asanteni sana.
Tutashirikiana kumsaidia Bi.
Ya, na sisi kama familia, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametuagiza na hata kabla ya kutuagiza tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu Asma ni ndugu yetu na tokea tatizo hili limeanza hajai kuwa vizuri. Kwa hiyo tunapigana toka mwanzo kuweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida, na hata baada ya hii ripoti bado tunaendelea kuwa naye pamoja, na hilo swala lipo, yani linaendelea mpaka sasa hivi ofisini kwa waziri, na tutakuwa naye bega kwa bega, na tunaomba pia wizara kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema wataangalia jinsi gani ya kuweza kutusaidia kumrudisha ndugu yetu katika hali ambayo alikuwa nayo awali. Nashukuru sana.
Asante, ni kushukuru sana.